Eh, Loi. Loi. Jamani. Tumechambwa Insta. Eh? Insta tumechambwa. Sijaenda kwenye shughuli ya pacha. Watu wa Insta wana midomo jamani. You people you can lie for Africa. Ha! Eh. Ile mwenzenu napendaga saa ingine nikichambwa ninapenda. Unajua? Kwa hiyo hapo wenyewe ndo mmenichamba. Eh. Haya. Ndo kwa hiyo tukachambwa. Hivi kichambwa kama hivyo unatakiwa ushushie kinywaji gani?
Champagne.
Kwa hiyo tukachi.
Ya, ni neno hilo kutoka kwake Irene Uwoya ambaye amepewa vichambo haswa haswa na watu kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kuishia kumposti pacha wake mwenyewe anamuitaga pacha Jacqueline Wolper kwenye ukurasa wake wa Instagram akimpongeza kwa kufunga ndoa. Tunajua shughuli amefanya karibia tano Jacqueline Wolper, lakini hakuna hata shughuli moja ambayo Big Six wamefika zaidi ya Aunty Ezekiel. Sasa maneno yamekuwa mengi sana na saizi zinasikika stori nyingi kwenye mitandao ya kijamii ikidaiwa hata michango hawajatoa, aliyetoa michango pekee akidaiwa kuwa ni Aunty Ezekiel. Japokuwa tumeona exclusive interview ambayo ameifanya Jacqueline Wolper, yeye kwa upande wake amefunguka na kudai kwamba wote wametoa michango na anasema wameshindwa kuhudhuria kwa sababu zile shughuli zilikuwa ndogo ndogo na walitakiwa kuvaa nywele nini, zile expenses kuziepuka, ikabidi tu watoe michango, lakini akawa anasema kwamba leo ana uhakika wengi wao watafika. Sasa licha ya yeye kufunguka hayo, watu bado wameendelea kuwachana Big Six akiwemo Wema Sepetu, Irene Uwoya, Kajala, Lulu pamoja na Aunty Ezekiel. Wengi wanampongeza Aunty Ezekiel kwa sababu ameonyesha ushirikiano toka mwanzo, kahudhuria almost shughuli zote za Jacqueline Wolper, lakini hawa wengine wanne walobaki ndo wamesusia kabisa, hawajaonekana zaidi ya kumpongeza tu kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo limewafanya watu waongee. Sasa Irene Uwoya amekuwa moja kati ya hawa Big Six ambao ameweza kujibu, na umesikia majibu yake hapo mwanzo akisema watu wa Insta wana maneno, na of course kashare video ambayo yupo kaenda vacation sehemu fulani hivi kula bata, akishushia na kuisikilizia vichambo. Na baada ya kuishia hiyo video pia aliweza kuambatanisha na caption akimuita Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu na kumwambia aende huko alipo wakaungane waanze kusherekea kwa kugonga champeni kwa sababu ya vichambo vya watu wa Instagram. Irene Uwoya ni mara chache sana kujibu, huwa hajibizani, lakini leo amejibu na ndio maana imekuwa gumzo, watu wanahoji kimemkuta nini, mbona sio kawaida yake. Anyway, cheki mambo.
Nani alisema hapana? Ishakuwa now. It's official now. God is good all the time. My wife.
God did.
Nani alisema hapana? God is good all the time. My wife.
God did.
Nani alisema hapana?
Nani alisema hapana? Ishakuwa now. It's official now. God is good all the time. My wife.
God is. Yes.
Nani alisema hapana? Nani alisema hapana? Ishakuwa now. It's official now. God is good all the time. My wife.
God is. Yes.
Nani alisema hapana? Nani alisema hapana? Ishakuwa now. It's official now. God is good all the time. My wife.
God is. Yes.
Nani alisema hapana? Nani alisema hapana? Ishakuwa now. It's official now. God is good all the time. My wife.
God is. Yes.
Nani alisema hapana?